Jana ni lazima utoe kitu kidogo ndio upate kazi, na ikawa ni uchungu zaidi kwa kina dada wetu ya kwamba ukitaka kufanya interview eti mpaka wapitie kwenye lodging. Wanasema shame on you. How do you want to mistreat our sisters, our daughters, that to get a job they must pass through the lodging? Mimi ningeomba kuambia wasichana wetu, heri hata hiyo kazi ikae, but don't lower your dignity kwa kutafuta kazi. Eti kuna watu wanakuambia lazima muende kwa lodging ndio upate kazi. That is rubbish. We will not allow that. Na mkiendelea, we will name you and we will name hiyo lodging ambayo mnapeleka watoto wetu. Kwa hiyo tunasema hiyo hatuwezi kukubali hapa Rongai. Hiyo tutawaibisha na shetani ashindwe. Mimi ninaona ni kama kuitwa kuja kufanya clerical job ya kucommission basi, minibus, ni kidogo, ni kama mnatuenjoy. Hii ni kazi hapo nyuma wakati ya Raymond ilikuwa inafanywa na manager wa CDF anaitwa Kefa, lakini kuita majority leader kweli kuja ku commission basi ila hali tuko na challenges mingi. Hata ungekuwa unakuja empowerment tungefurahia zaidi. Nimeona bana ya kwamba siku ya Ijumaa tutakuwa na wageni hapa Rongai, majority leader kule kwenye Senate. Nimeona Aaron atakuweko na viongozi wengine wengi. Tunawakaribisha hapa Rongai. Rongai hatuna maneno, tunakaribisha wageni wote, lakini ningemwomba kwa heshima majority leader, it is a bit degrading mtu ya kaliba ya majority leader. Tumekuona ukitembea huko Kenya ukifanya mambo kama ya women empowerment ama empowering of various different groups na mambo mengi ya maendeleo. Kama hapa Salgaa, Salgaa imekuwa ni township ambayo imegrow, imekuwa ni kubwa, na hapa Salgaa hatuna primary school. Shule tunategemea peke yake ni moja hapa Chepseon ambayo nadhani imejengwa kwenye half an acre, hata haina kiwanja ya pahali ya watoto kucheza. Na Salgaa yenyewe population imegrow and we need a primary school, a modern primary school here in Salgaa. Kwa hivyo kidogo tunaona uchungu ya kwamba tunanunua basi ilhali kuna sehemu ambayo inahitaji shule. Kwa hiyo mimi ningekuomba Aaron, siku ya Ijumaa kama unakuja Rongai, si upitie pale Ministry of Education, tafutie check kama ya milioni 100, tuje tununue shamba kama ekari 10 na tuweze tukajenga shule ili watoto wa hapa pia wapate shule ambayo inafaa, na pia township yetu ya Salgaa iweze ikapata shule ambayo ni ya kisasa. Kwa hivyo mimi ninaona ni kama kuitwa kuja kufanya clerical job ya kucommission basi, minibus, ni kidogo, ni kama mnatuenjoy. Hii ni kazi hapo nyuma wakati ya Raymond ilikuwa inafanywa na manager wa CDF anaitwa Kefa, lakini kuita majority leader kweli kuja ku commission basi ila hali tuko na challenges mingi. Hata ungekuwa unakuja empowerment tungefurahia zaidi. Ya pili pia nimeona kwenye list, nimeona kuna PS wa Ministry of Lands. Ni vizuri generally tunakukaribisha tena zaidi, na siku hiyo tungeomba utukujie na update kwa mambo ya shamba ya kule Banita, kwa sababu imekuwa muda kutoka tuahidiwe ya kwamba tutapata title deed kule Banita, na saizi kumekuwa na mambo kelele mingi kule Banita, na zaidi ni ya kwamba wale wote ambao walikuwa kwa list, ripoti tunaambiwa ya kwamba yule ako na miaka 40 na kurudi chini wote wameondolewa. Kwa hivyo ni vyema siku hiyo ukija, tafadhali tunaomba utukujie na ripoti kuhusu update ya titling ya Banita pahali imefika. Mwisho ni kuhusu mambo ya Kazi Mtaani.
Hapa Rongai tumepata nafasi ya kupata vijana 240 kuandikwa kazi huko kwenye project hiyo ya Kazi Mtaani, lakini ole wetu hapo Rongai mambo ni tofauti kidogo, ya kwamba ya kwanza ndio upate kazi inasemekana lazima ukuwe unamuunga mkono mjumbe wa hapa, na hiyo hatuna shida. Ya pili, wewe ukiwa kijana ni lazima utoe kitu kidogo ndio upate kazi, na ikawa ni uchungu zaidi kwa kina dada wetu ya kwamba ukitaka kufanya interview eti mpaka wapitie kwenye lodging. Wanasema shame on you. How do you want to mistreat our sisters, our daughters, that to get a job they must pass through the lodging? Mimi ningeomba kuambia wasichana wetu, heri hata hiyo kazi ikae, but don't lower your dignity kwa kutafuta kazi eti kuna watu wanakuambia lazima muende kwa lodging ndio upate kazi. That is rubbish. We will not allow that. Na mkiendelea, we will name you and we will name hiyo lodging ambayo munapeleka watoto wetu. Kwa hivyo tunasema hiyo hatuwezi kukubali hapa Rongai. Hiyo tutawaaibisha na shetani ashindwe. Asante.